Bwana, mambo vipi? Hii ni Kiswahili TV na jina langu mimi naitwa Deco B. E bana, siku ya leo nimepata time ya kupiga story na CHABA009 tukiwa tunaongelea wimbo wake wa Hasira. Kumbuka tu wimbo wa Hasira ni miezi mitatu mfululizo tumeshuhudia ukiwa unapigwa sana mitaani, ukitembea kwenye daladala unakutana nazo bajaji, lakini pia kwenye TV station, radio station pamoja na social platform. Moja kati ya swali lililomuuliza ni kipi ambacho kilimpelekea kumtaja hayati John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya tano, alimtaja katika wimbo wa Hasira.
Hey day, kwangu ntare moja Mei, nina hasira na pei hata ntapovunja bei. Hasira lonayo kumziki mchizi ni kama Magu angefufuka akaanza kuirapu TZ.
Nakumbuka kazi ambayo alikuwa anafanya mzee John Pombe Magufuli ilikuwa inajionyesha, na alikuwa akienda hata hizo sehemu ambazo anaziongoza. Mungu amlaze mahali pema hapo alipo.
Lakini pia Chaba ameizungumzia Hasira kama wimbo wake ambao una mafanikio makubwa zaidi.
Hasira ndo ngoma ya Chaba iliyostreamiwa kuliko zote. Boomplay ndo ngoma ya Chaba ambayo imeangaliwa kuliko zote YouTube. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba yo nyinyi mnakubali kazi na mnamsapoti baba mkubwa. Kwa hiyo tuendeleze hasira ya kuupenda mziki wetu ambao huu kwa kweli kwenye masikio ya wao ambao hawajui vitu vizuri unapata shida.
Anzaga na hasira kidogo. Sasa kwa nini wakasirishe wananchi kigogo? Utafeli ukisaka ukweli na hasira za mbogo. Tumia akili, hasira ina mbili, itakuondoa mdogo. Mimi ni shupaza, wachaganibwaza, ntakujaza si ndogo. Wacha nikupe mistari kane misuko ya vimwali ninayo mingi fogo. Ukipretendi maisha ya fendi, umbuka yake ni zogo. Na hasira kama bojo, mapito sintowira ndio ataonipa hasira kuigeuza live dodo. Nina hasira na hili game ndo maana kila mara panga la mistari yangu linang'ara. Nimelinoa wakinipipu na hala, mkizi leta hasira nkugeuze sangara. Hasira sara, ila bila hiyo hulijala, utakufa na hasira ukiwa majalala. Usijaribu nigeuleshewa miamala, hasira nayomiliki kwa ya maisha ni msala. Hey day, kwangu ntare moja Mei, nina hasira na pei hata ntapovunja bei. Hasira lonayo kumziki mchizi ni kama Magu angefufuka akaanza kuirapu TZ. Situmii hasira kwa wajinga, naitumia kama kichocheo kufikia uzimba. Tulikulia uswazi hatuishiwi hasira, tushachafika na mitaa tuchekee mambira. Ila nina hasira, ila sina chuki, sina ubaya, sina hila, ni hasira na hizi ngawira. Usipoze hasira. Now listen. Vile hela inanipa hasira, kwa nini niishi na bebe kwa hasira? Bila ngawira hakuna gadira, hakuna real love, ni mahasira, hakunaga mshahara wa kazi ya hasira. Maisha ni mchezo mfea, uhitaji hasira na haziishi kwa pombe, zitakuongezea tu hasira ya kulikosa kombe. Naitumia kama nyenzo kuniletea mafaida, ni kware new benzo. Na usipojua kuipoza utatembea upo hai, ila moyo umeshaoza. Kirusi kipuzi kikutawala hasira, kila mtu atakuuzi. Ndo maana naificha kama ushuzi, kinizidi naituliza kwa mioshi na miruzi. Ila sina chuki, sina ubaya, sina hila, nina hasira ila sina chuki, sina ubaya, sina hila, ni hasira na izingawira. Mola ifungue nywila.
Ya kweli kweli, Hasira ndo ilikuwa ndo release ya mwisho kutoka kwenye albamu ya Ukurasa Mpya, na tunatumaini kwamba Mungu akiweka mkono wake mwakani albamu itaenda hewani mzee. Na ngoma ni msururu. Hii ngoma ni msururu mwanangu, ngoma zaidi ya 20, 24 songs and all that. Artist wakubwa, artist ambao wamesikika huko Hata kama sio jina kubwa, ila tumetengeneza mziki kwa ajili ya watu kusikia ukurasa mpya kutoka kwa Chaba, na tukawa tunafungua ukurasa mmoja baada ya mwingine. Tulianza na Kubwa, tukaja na Unaifili, and then Party niko na Joh Makini na Mapanchi BMB, and then sasa Hasira niko na Tibanga. Tibanga ni mtu ambaye watu hawajawahi kumsikia kabisa, ila kwa mtu yoyote ambaye anajua mziki mzuri, anausikia mziki mzuri, akimsikiliza Tibanga mwanangu, yule msela ni kama unasikiliza mziki ambao ni therapy, yani ule mziki unakuponya na kukufanya akili ikawa inajikam namna inatakiwa kuwa, kwa sababu unasikiliza mziki mzuri. Na mimi ndo sababu nikamweka kwenye ngoma hii. Sio kwanza, sio ngoma ya kwanza kufanya na Tibanga man. Hii ni kama ya pili. Tulifanya ngoma inaitwa Nyumbani. Baada ya kumsikia nikasema kuda deki, huyu jamaa anaimba, unasikia kutoka huko. Alafu ukimsikiliza Chaba kati anachana akiongelea mambo yake binafsi, mambo ambayo yanahusiana na jamii ile kutoka moyoni, unasikia machungu. Kwa hiyo nikaona hii itakuwa ni match nzuri, ndio maana nikamweka pale Tibanga kwenye Hasira, ikifanywa biti na Kwiche Dawichi, mastering akifanya mtaalamu mwenyewe Kasi, ilikuwa ni noma, Grandmasters and all that. Na video ikafanywa na Oki director ambaye anasimamia mambo mengi kwenye the ukurasa mpya unaokuja wa Chaba. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa mapokezi kwamba hii hapa Hasira ndo ngoma ya Chaba iliyostreamiwa kuliko zote. Boomplay ndo ngoma ya Chaba ambayo imeangaliwa kuliko zote YouTube. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kwamba yo nyinyi mnakubali kazi na mnamsapoti baba mkubwa. Kwa hiyo tuendeleze hasira ya kuupenda mziki wetu ambao huu kwa kweli kwenye masikio ya wao ambao hawajui vitu vizuri unapata shida, ila nyinyi ambao mnajua nini ndio kitu kile, mna hasira na mnataka muisikie vitu kama hivyo.
Je, kuna jambo lolote lilishakukutaga ambalo pengine ilichangia ukatuletea wimbo wa Hasira?
Maisha yetu yana hasira man. Kila kitu tunachokifanya sio kila kitu kinafanikiwa, kuna vingine vinalazimishwa kufeli. Alafu unaona kabisa mbona ni mchongo, nilikuwa nimepiga blueprint nzuri kabisa, unanifelisha kwa maksudi. Hasira iko kwenye kila kitu, kwenye kutafuta hela, hata unapokuwa na familia yako kuna hasira unapata. Kuna hasira unapata kwenye hata kazi tu unapowahudumia wale watu ambao unatakiwa wewe uwahudumie. Kila mtu anapata hasira. Kuna watu wanakaa na maisha ya ndoa, kuna hasira kule vile vile. Hasira iko kwenye kila kitu ambacho tunacho sisi. Ila sasa my point kwenye nyimbo ya hasira ni namna gani wewe unaweza ukaitumia hasira kufanya kitu kizuri kwenye maisha yako. Kwamba usije ukawa unaishi hauna hasira, hutafika mahali yote. Unatakiwa uwe na hasira ya kutafuta hiyo kitu unaopata na kitu ambao sisi unaotaka na kitu ambao sisi tunataka kuliko yote kuendesha maisha yetu vizuri ni hiyo do. Kwa hiyo usije ukapoteza hata hasira hata siku moja ya kutafuta do, kwa sababu hiyo ndio itakutatulia ujinga wote ule ambao mimi nilikuwa nauongea kwenye ngoma pale. Ile verse ya pili inasema kwamba vile hela inanipa hasira, kwa nini niishi na bebe kwa hasira? Bila ngawira, hakuna gadira, hakuna garila, ni mahasira, hakunaga mshahara wa kazi hasira. Maisha ni mchezo wa mfea, uhitaji hasira. Unaona kabisa kwamba ni nini ambacho anaelezea. Ni kwamba anaelezea kuna negativity kiasi gani zinaweza zikakuathiri ukiwa na hasira, ila unaweza ukaitumiaje hasira wewe hapo katika kuichannel positively na ukafanya makubwa kwenye maisha yako. Na ndio maana nikasema kwamba ndio maana na ficha kaa ushuzi na kinizidi naituliza kwa mioshi na miruzi.
Kwa mtu ambaye hajatazama wimbo wa Hasira, una lipi la kumwambia?
Nina hasira na hili game, ndo maana kila mara panga la mistari yangu linang'ara, nimelinoa lakini bepo na hala mfikizi leta hasira nkugeuze sangara. Hasira hasara, ila bila hiyo huli jala, utakufa na hasira ukiwa majalala. Usijaribu kuni maisha nayomiliki kwa ya maisha ni msala. Hey kwangu ntare moja me, nina hasira na pei hata nitapovunja bei. Hasira nilionayo huu mchizi kimchizi, ni kama Magu angefufuka akaanza kuirapu TZ.